Lakini kubwa lingine ambalo tumezungumza, tumeeleza uhali halisia kwamba China ni nchi tajiri humu duniani.
中国是经济非常强大的一个国家。
Na sisi Tanzania tuna mazao mengi ambayo tunaweza tukayapeleka China.
坦桑尼亚有很多优质的农产品可以向中国出口。
Na ndiyo maana katika zawadi zangu nimetoa korosho, nimetoa majani ya chai, nimetoa kahawa, nikiamini kuwa sisi Tanzania tuko milioni 60, Wachina wako bilioni 1.4 hadi bilioni 5. Wakila tu nusu kilo ya korosho zetu, maana yake watakuwa wanakula tani milioni 750. Korosho zote za Tanzania zitakuwa zimeisha, nafikiri hata za Afrika nzima. Kwa hiyo hii ni kitambulisho kwamba wakaanze kula korosho za Tanzania badala ya kununua korosho sehemu nyingine.
我们的腰果还有茶叶、咖啡都希望能够出口到中国。以中国14亿的人口，如果每个人能够消费半斤的腰果，那么对于我们来说就是巨大的一个腰果的出口量。
Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, huu ndio wakati wa kulishika soko la China, kwa sababu idadi ya Wachina iliyoko katika dunia ambayo ni bilioni 1.5 inazidi idadi ya Waafrika wote katika Afrika ambao tuko bilioni 1.2. Sisi tuko milioni 60. Mazao yetu tuwe tunayapeleka kule. Kama ni pamba tupeleke kule. Kama ni kahawa wote wakanywa hata kijiko kimoja kimoja. Ukizidisha vijiko bilioni 1.5 utajua utakuwa umeuza kilo ngapi. Tupeleke mihogo yetu, tupeleke samaki wetu, tupeleke mazao yetu, na hasa mazao ambayo tumeadd value. Nina uhakika kwa kutumia Wachina uchumi wa Tanzania utapanda sana sana.
坦桑尼亚是东非共同体、南非共同体的重要成员，也可以成为中国打开东南部非洲市场一个重要的桥头堡。一共加起来，能够是人口非常巨大的一个很大的市场。我们也希望在木薯、棉花等这样的农产品对华出口上，很快呢能够迎来巨大的进展。
Na hii ndiyo faida ya kuwa na watu wengi. Na mimi nimemhakikishia kufanya biashara na Tanzania atakuwa amefanya biashara na Afrika Mashariki ambapo tuko watu milioni 165, lakini atakuwa direct amefanya biashara na SADC ambako tuko zaidi ya watu milioni 400 hadi 500. Kwa hiyo karibu zaidi ya watu milioni 500 atakuwa anafanya nao biashara kwa kufanya biashara na Tanzania, kwa sababu sisi ni wanachama wa nchi hizo.